Kwamba unapiga simu alafu unatuambia msikiti gani umeswali swalatul Juma kwa siku hii ya leo na khatibu amezungumza nini katika hutuba mbili ambazo amezitoa siku hii ya leo katika salatul Juma. Seif Binjadur ndo langu jina. Tokea asubuhi kwa naye mwenzangu Othman bin Ali ambaye tayari hivi sasa anarudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko, lakini na harakati nyingine ambazo pia zinaendelea kumkabili, lakini tutakuwa pamoja mimi nawe hadi pale usiku. Na nikumbushe tena nambari ya kupiga simu ni 0778933926. Tupigie simu kwa nambari hizo, alafu tujuze msikiti gani umeswali salatul Jumaa. Unaweza pia ukatuma message kupitia 0623 70 36 34. Assalamu alaikum katika line. Assalamu alaikum msikilizaji. Assalamu alaikum katika line.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti ya nani kutokea wapi?
Hamis ya Rajab nikiwa Kianga.
Karibu sana kutokea huko, utuambie msikiti gani umeswali salatul Jumaa na khatibu amezungumza nini siku hii ya leo katika salat, katika mimbar.
Nimeswali msikiti wa Kianga hapa Kianga branch.
Ndiyo, kipi kimesikika katika khutba?
Naam.
Sahib. Ha, bila shaka labda mawasiliano au labda hajafahamu vyema kabisa kile ambacho tunakikusudia. Unapiga simu msikilizaji, alafu unatuambia khatib amezungumza nini katika mimbar, lakini na wewe tuambie msikiti gani ambao Allah kakujalia kwenda kuitekeleza ibada ya salatul Jumaa. Hicho ndicho ambacho kinafanyika kupitia kipindi chetu hiki cha khutba yako ya leo. Kipindi hewani ni khutba yako ya leo kupitia Nur FM Radio, Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. 0778933926. Hizo ndizo nambari za kutupigia hapa studio msikilizaji. 0778933926.
Waislamu wote wagonjwa na wazima.
Katika laini ya salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sote ya nani kutokea wapi?
Hapa sauti ya Albashiri Abdullah kutoka Darajani hapa.
Karibu sana, hebu tuambie msikiti gani umeswali salatul Jumaa na kipi ambacho leo khatibu amekizungumza katika khutba.
Katika sura leo nimeswali Ijumaa katika Masjidi Balawi uliopo Darajani Kikokotoni hapa.
Ndiyo.
Balawi, Masjidi Balawi.
Sasa labda kipi ambacho khatibu kwa ufupi amekizungumza katika khutba?
Kuhusu katibu amenizungumzia uchaji, kumcha Mwenyezi Mungu ndo mpango mzima wa kila kitu.
We mwenyewe kipi ambacho hasa umekikamata katika maneno ya khatibu?
Mwenyezi Mungu nimekamata unapomcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuepusha na majanga yote. Unapomcha Mwenyezi Mungu unaepusha na majanga yote na uhasidi wote katika ulimwengu na akhira.
Asante sana, shukran sana. Tukushukuru pia tukutakie kila lenye kheri.
Haya, asante, shukrani.
Asante sana, afwan.
Peni kubwa heshima yaumul Jumaa,
Yaumul Juma. Salamu alaikum katika line.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya studio.
Ni njema, sauti ya nani kutokea wapi?
Hii ni sauti ya Abubakar Asleman ikapatikana maeneo ya Kiwango wa Cairo.
Karibu sana Sheikh Abubakar, habari za siku?
Habari za siku, kheri tu kusiza studio.
Alhamdulillah, salama. Hebu tuambie khatib amezungumza nini katika khutba, lakini na msikiti gani ambao pia umeswali salatu Juma kwa siku hii ya leo?
Naam. Leo mimi nimeswali msikiti wa hapa hapa nyumbani Kiwango wa Cairo, msikiti wa barabarani, na khatibu amezungumza kwa urefu kabisa. Mada yake kubwa ilikuwa ni kujidhulumu mtu mwenye nafsi yake, bali ya kumdhulumu mwenzio, kujidhulumu yenyewe, yani kujiua.
Ndio.
Ikawa kujiua kwa kitu chochote kile, ikawa kujitundika, kujipiga kisu labda, yani alizungumza swala la kujidhulumu, alizungumza kwa mapana kabisa na akatuambia ni hatari kubwa sana, na Allah amekataza sana, na Mtume akasisitiza swala hilo tusitende. Na hutuba yake ya pili akazungumza kwa masikitiko, yani yeye kanapanda juu ya membari msikitini mna watu kama 20, lakini hutuba yake ya pili alipoianza msikiti umejaa watu mpaka nje. Hili ni akatuambia ni jambo moja alifaa kwa Waislamu kwa sababu limetangazwa toka saa Saa 7 dakika 4 msikiti ndo kwanza watu wanaongezeka. Akatoa masikitiko yake makubwa sana, ni wajibu inaposomwa adhana tufike msikitini mapema. Hivyo ndivyo tuzungumzia leo khatibu msikiti wa Petu. Asante sana.
Kwa inaonyesha watu wanachelewa sana hapo msikitini.
Watu wanachelewa sana sana, na yeye alitoa masikitiko makubwa sana kabisa, na alitupa taaluma sana sana kabisa kwa swala hili.
Umesema msikiti gani, maeneo gani?
Msikiti wa Kiwengwa Cairo wa barabarani Masjid Nur.
Ah, Kiwengwa. Watu wanakuwa kwa mahotelini nini hapo?
Na
Waumini wanakuwa bado wako beach.
wengine wako bichi, wengine ni watu wa mitaani maskani, lakini ndo wamezoeleka mpaka asikie khatibu yashapanda juu ya membari, ndo mtu anafika msikitini na akafika foleni kubwa miferejini, mtu anataka chooni, utakuta swala inaanza bado watu wangaliko chooni hawajamaliza. Ni masikitiko makubwa sana.
Dah, ni masikitiko sana. Watu waambie watu wajitahidi sana wafike msikitini mapema wapate faradhi.
Tunajitahidi na khatibu leo alikemea vizuri sana. Asante sana Jalaini Abubakar anasema ni Kangwa Cairo.
Naam, asante sana, shukran sana. Waumini hapo wengi wanakuwa waambukia mayai. Miongoni mwa suna muhimu sana, lakini miongoni mwa mambo ya msingi sana kwa muumini siku kama leo, siku ya Ijumaa, basi ni kuwahi msikitini mapema. Unaambiwa unapokwenda mapema sana pale, basi unapata ngamia, lakini kadiri ukichelewa zile fadhila zinapungua. Inafika pahala mtu hata ule ubao wa kuku hapati kwa sababu ya kuchelewa kuingia masjid. Na vizuri basi hata khatibu akipanda katika mimbar, basi wanatakiwa waumini wote wawe tayari wapo pale masjid wanasikiliza khutba. So tena khatibu amepanda mimbar, huyu kangia, huyu mara anampisha huyu, huyu mara, yani na ile pisha pisha ile inasumbua. Hatutakiwi waumini tuchelewe misikitini, hususa siku ya leo, siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ametuambia itakaponadiwa adhana ya salatu Ijumaa, basi watu wote wakimbilie misikitini, wakimbilie katika misikiti na waache biashara, waache harakati zozote ambazo wanazifanya. Hivyo ndivyo ambavyo tumeambiwa. Katika laini ya salamu alaikum msikilizaji.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka Sefu.
Kombo Adam Kombo, bila shaka kutokea Nungwi.
Ni kweli kutokea maeneo ya Nungwi hapa nipo na kusikiliza mtu mzima. Habari za studio, habari za afya yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu tuambie msikiti gani ambao Allah kakujalia kutekeleza salatul Jumaa kwa siku ya leo, lakini na kipi ambacho kwa ufupi kimesikika katika khutba za siku ya leo, siku ya Ijumaa?
Shukran sana. Kwanza mimi siku ya leo nimebahatika kuswali katika masjidi hii hapa, Masjidi Nur ambayo inapatikana maeneo ya Nungwi hapa Kikwajuni, na khatibu wetu alikuwa ni Sheikh Ali Ramadhan. Tunapenda kumuita Simba kwa sababu huyu jambo akilizungumza basi analikemea na huwezi kuchezea katika masjidi. Na siku ya leo alizungumzia kuhusiana na kufanya maasi, kufanya makosa alafu pia kuchelewa, kwa sababu tuko ambao tunafanya maasi, tunamkera Mwenyezi Mungu, lakini pia tunachelewesha toba. Na hili jambo amelizungumza kweli kweli. Unaweza ukamkuta mtu pengine Ramadhani iliyopita ile hakuzikamilisha, inaweza kuwa hakuzikamilisha 10, lakini je, toka Ramadhani ile inakaribia nyingine ndo anaanza kufuatilia kwamba mimi nilifunga Ramadhani ngapi? Yani lile jambo la kuchelewesha kuomba toba, kurudi kwa Allah ndo ambalo amelizungumzia, na hili lipo kweli. Utamkuta mtu wiki iliyopita kagombana na mwenziwe, lakini inapita siku, inapita miaka, ndo anaenda kuomba radhi miaka mitatu nyuma. Unaona hatari. Kwa hiyo mimi ambacho nimejifunza kwamba tunapofanya maasi, unajua sisi ni binadamu, muda mwingine tunakosea, muda mwingine tunafanya mambo kusudi. Sasa ule binadamu wetu usitufanye kwamba tukasahau yale ambayo tumeyafanya. Unaweza ukazini wewe, umeona, unaweza ukamkosea mwenzako. Sasa baina ya lile, tufanye haraka kuomba toba, tufanye haraka kumuomba yule msamaha yule ambaye umemkosea kwa namna moja ama nyingine. Sasa
Naam.
sina la zaidi. Simba ndo ametuambia leo kwamba unapofanya maasi usichukue muda mwingi ukakaa kimya, omba radhi kwa Mwenyezi Mungu, muombe msamaha, akusamehe kwa yale uliyofanya, usikae muda mrefu.
Yani ni kweli Mwenyezi Mungu inafika pahala ana hamu mja wake arudi ili amsamehe kwa makosa ambayo amemfanyia. Lakini sasa na sisi tunakuwa tukifanya makosa ndo tunachukulia poa poa imepita, lakini tuna mpaka pale mja unafika mauti, alafu anatamani arejeshwe japo sekunde walau atubie na afanye vimema mema hivi, lakini muda itakuwa ndo hauruhusu.
Kweli tunachelewesha, yani haturudi kwa ule muda ambao
Lakini Mwenyezi Mungu anatusubiria alau tumuombe radhi, lakini tunajisahau sana.
kweli. Kaka Sefu,
Asante sana.
shukrani sana. Nimalizie kwa neno moja tu hapa.
Naam.
Unajua Hatari si yani, hatari sio ile kugongwa na baskeli ama na gari. Hatari ni kufanya mambo ambayo yanamwasi Mwenyezi Mungu ukachelewa kurudisha toba, kwamba Adamu kwamba binadamu na hatia.
Amini kushukuru sana binadamu kutokea hapo Nungwi na kutakia kila lenye kheri. Dakika 45, msikilizaji wa Nur FM Radio popote pale ulipo, SB Seif Binjadur ndo langu jina hapa studio. Kipindi hewani ni hotuba yako ya leo. Tunajaribu kuziangazia hotuba mbalimbali ambazo zimesikika katika misikiti ambayo leo imeswaliwa faradhi ya salatu Ijumaa. Basi karibu na wewe pate nafasi hii adhim ya kupiga simu kupitia 0778933926 alafu tuambie basi khatib amezungumzaniaje hapo katika hutuba. Halikadhalika tuambie msikiti gani ambao leo umepata nafasi ya kwenda kuiswali salatu Ijumaa. Salamu alaikum katika line. Okay, shukran sana kwa wale wote ambao bila shaka tuko pamoja muda na wakati kama huu. Okay, shukran sana. Damariam mtoto la Tanga kutoka hapo maeneo ya Bububu Bambu hapo, bila shaka ukiwa unapeleka vijora, unauza vijora kwa bei che, vijana wanasema kwa bei che, na tupata vyema hapo. Shukran sana, salimie sana hapo kina kaka yetu ka Muhammad maeneo ya Bambu hapo. Salimie sana na Fahad mchoraji the print shop kutoka hapo Bambu Bububu. Salamu alaikum katika line.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Allah Seif bin Jadud, habari ya studio.
Saiba wangu ni njema kabisa, mzee wa magari ya ng'ombe.
Sasa patikana pande moja za Uswahilini, maeneo ya Kinuni mzee, lakini nyumbani Kijichame kule kisiwani Pemba ndo nyumbani. Naam.
Taib, umenitupa sana Alhabib, alafu uliniahidi lakini naona ndio hivyo nikalala mlango wazi.
Ni kweli mzee, ni kweli, lakini naamini kwamba tutakuja inshallah biidhnillahi, na tutakuja kuyazungumza muda si mrefu kesho tukijaliwa biidhnillahi, nitakufahamu
Inshallah khair, inshallah khair. Uswahilini huko umeingia msikiti gani leo kuswali salatul Juma, na kipi ambacho labda khatib alipanda nacho katika mimbar?
bana. Kinuni leo nimetekeleza salati Ijumaa na Waislamu mbalimbali katika masjidi ya Nur ambapo kwamba ipo Kinuni, na khatibu wetu bana kaja akazungumza juu ya sala moja muhimu kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Qur'ani kwamba waman yashu an dhikri rahman nuqayyidhu lahu shaytan fahuwa lahu qarin, kwamba yule ambaye kwamba atajiondoa na utaji wa Allah. Utaji wa Allah ni nini? Ni Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi anasema kwamba Allah tunafungamaanisha naye shetani na anakuwa shetani huyo ndio rafiki yake, na shetani huyu awe ni shetani wa kijini, kadhalika awe ni shetani wa kibinadamu. Basi hapa sema huyu mtu tunafungamanisha naye na anakuwa ndio rafiki yake. Lakini sasa fil asafi shadid, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, sasa tuone kwamba tumefika pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kutuambia, na yote yapo wazi, na wakati kwamba yapo wazi na mnayaona, ndipo ambapo kwamba mzee tumefika. Kiufupi bana, ni hayo hapo kwamba yamezungumzwa katika msikiti ambapo kwamba nimeswali mzee.
Asante sana mzee wa magari ya ng'ombe kutokea hapo Kinuni Uswahilini. Nikushukuru pia, nikutakie Ijumaa njema, mchana mwema, kheri nyingi za Allah zikumiminie kwa wingi hapo.
Haya, inshallah mzee, tuko pamoja.
Asante sana, nikushukuru.
Njema. Nawatakia Waislamu wote wagonjwa na wazima, nawatakia
Dakika ni 49 katika message hapa, msikilizaji anasema assalamu alaikum. Nitikia alaikum salam. Leo nimeswali msikiti wa kwa Pengo na khatib hutuba imezungumzia tusisahau sana mauti, kwani mauti muda mwingi, anasema kwani mauti hayatusahau, ni muda gani tutaondoka ulimwenguni. Nisome kama mzee wa kuvumbua vumbua kutokea pale maeneo ya Kijichame. Asante sana. Okay, nikushukuru sana. Anasema mara nyingi wazee hawafeli. Ni kweli kabisa, na ndio ambao wazee wanakwenda sana misikitini mapema, lakini sisi vijana tunakuwa tunachelewa sana. Okay.
Waisiliana mapema na kunukia leo sunna, tufate mwendo wa hashima, Takiwa Islam.
Nambari ya kupiga ni 0778933926. Msikilizaji, nipigie kwa nambari hiyo hapa studio ili basi upate nafasi ya kutuambia msikiti gani umeswali swalatul Jumaa na khatibu kipi ameizungumza katika khutba ya siku hii ya leo katika mimbar, ili tukushee kwa pamoja, kila mmoja afaidike na khutba ambayo imetolewa katika misikiti mbalimbali.